بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tukiwa tunaelekea mwisho mwisho mwa juzuu ya kwanza ambayo inajulikana kwa jina la Alif Lam Mim, ili tuingie kwenye juzuu ya pili ambayo inajulikana kwa jina la Sayaqulu. Lakini tukiwa bado tungali katika Suratul Baqara, kwa sababu Suratul Baqara ni katika sura ndefu ndani ya Qur'an, na hii sura imebeba zaidi ya juzuu mbili. Kwa juzuu ya kwanza Alif Lam Mim, Suratul Baqara, Sayaqulu, Suratul Baqara na Tilka Rusul. Mwanzo mwanzo takriban robo ya kwanza nayo vile vile ni Suratul Baqara. Al-yawm nabda min qawlihi ta'ala, leo tunaanza katika maneno ya Allah Azza wa Jalla aliposema waqalu kunu hudan au nasara tahtadu qul bal millata ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin qulu amanna billah wama unzila ilayna wama unzila ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbaq وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. تلك أمة لا فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. Suratul Baqara kuanzia aya nambari 135 mpaka 138. Hizi ndio aya ambazo leo biidhnillahi taala kwa taufiki ya Allah tutakwenda kuangazia aqwal ulama fi tafsiriha, kauli za wanachuoni katika kuzifasiri aya hizi. Na aya ambayo tunaanza nayo waqalu kunu hudan au nasara tahtadu. Tukumbuke aya hii imekuja baada ya maneno ya Allah Azza wa Jalla yanayomuelezea mtumewe Ibrahim na mtumewe Yaqub alayhima salatu wassalam, na sehemu katika wasia wa hawa wawili waliowahusia watoto wao na kizazi chao. Ni wasia ambao unahimiza kufuata tauhid, kumwabudu Allah na kunyenyekea kwake, tofauti na vile ambavyo walikuwa wanadai Mayahudi au Manasara kwamba hawa walikuwa katika mila zao. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla bado anatuelezea habari za hawa Mayahudi waliowasema vibaya mitume wa Allah, lakini wakafanya ile nigea kuwalingania wengine kwamba Ibrahimu alikuwa katika sisi, na ili nyinyi mfaulu mnatakiwa muungane na sisi kwa sababu Ibrahimu alikuwa pamoja nasi. Qala subhana waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, ay waqalat alyahudu, wakasema Mayahud azaimuna annahum ala haqqin, wale ambao wanadai kwamba wao wako kwenye haki, kunu ala millatina yahuda, wakawaambia Waislamu na watu wengine ambao si katika mila yao, kuweni Mayahudi kama tulivyo sisi Mayahudi. Waqalat an-nasara, lakini vile vile wakasema manasara azaimuna annahum ala haqqin, wale ambao wanadai kwamba wako kwenye haki, kuwaambia wale wasiokuwa manasara kunu nasara, kuweni manasara. Kwa hiyo kila mmoja alisema kivyake, kwa sababu hawa watu wawili hawapikii chungu kimoja. Waqalu kunu hudan au nasara. Kwa hiyo Mayahudi walisema kivyao katika kulingania uyahudi wao, na manasara vile vile walisema kivyao katika kulingania Unasara wao, lakini kwa kuwa wote ni ahlul kitab, Allah akawaweka pamoja, lakini hawakuwa wakilingania da'wa moja. Hili tunatakiwa tulitambue. Yahudi anavutia katika Uyahudi na Mkristo Mnasara anavutia katika Unasara. Waqalu kunu hudan au nasara, wakasema Mayahudi kuwalingania wasiokuwa wao, kuweni Mayahudi, na wakasema Manasara kuwalingania wasiokuwa wao, kuweni Manasara. Tahtadu ay ila alhaqi wa tadkhuluna aljanna. Mayahudi wakawa wanasema mkiwa Mayahudi mtaongoka na itakuwa ni sababu ya nyinyi kuingia peponi. Na Manasara wakawa wanasema mkiwa Manasara mtaongoka, mtakuwa katika haki na itakuwa kuongoka kwenu ni sababu ya nyinyi kuingia peponi. Ndiyo ya maana tahtadu, yani mkiwa Mayahudi katika faida zake mtakuwa peponi, na Manasara wanasema mkiwa Manasara mtaupata uzima milele. Nafikiri kwao ndio pepo, eh? Si ndio? Uzima milele. Hata motoni kuna uzima milele. Lakini hakadha biibaratihim alkhati'a. Kwa nini wamesema haya maneno? Kwa sababu kila kundi katika haya makundi mawili walikuwa wanaamini kwamba pepo ni stahiki yao, kama ilivyotangulia katika aya ambazo zimepita muda si mrefu katika mtiririko wa tafsiri ya Suratul Baqara. Miongoni mwa hizo ni kauli ya Allah, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Bimaana Mayahudi wamesema hatoingia peponi ila Myahudi, na Manasara wamesema hatoingia peponi isipokuwa Mkristo. Kwa hiyo maana ya tahtadu katika aya hii, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, kwa kuwa sisi Mayahudi pepo ni yetu, atakayeungana nasi ataingia peponi. Kwa kuwa sisi Manasara pepo ni yetu, atakayekuwa Mnasara ataingia peponi. Ndiyo tahtadu waliokuwa wanaikusudia. Lakini taban tunatambua hii da'wa waliokuwa wanaifanya ni da'watun batila, ni da'wa batili, si da'wa inayokubalika na Allah azza wa jalla. Na mtu kuwa Myahudi au kuwa Mnasara si sababu ya kuongoka, bali ni sababu ya kupotoka. Ndio maana Allah azza wa jalla baada ya kuielezea da'wa yao na kile walichokuwa wanakilingania akawajibu, qul, akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ay qul lahum ya Muhammad, e Muhammad, sema kuwajibu Mayahudi na kuwajibu Manasara, bal millata Ibrahima hanifa, ay bal nattabi'u, bal millata Ibrahima hanifa, ay bal nattabi'u millata Ibrahima hanifa. Wajibu hivi, sisi tunachokifuata na tunachokiamini tunafuata mila ya Ibrahim. Bal millata Ibrahima hanifa, bali tunafuata mila ya Ibrahim. Na huyu Ibrahim nyinyi mlikuwa mnamvutia vutia kwenu, sasa tambueni imani yake, hanifan e mustaqiman mailan an shirki ila tauhid. Huyu Ibrahim ambaye tunafuata mila yake alikuwa na msimamo madhubuti, alikuwa mbali na ushirikina na alikuwa anamili ameshikilia msimamo wa tauhid. Hii ndiyo mila sahihi ambayo tunatakiwa tuifuate, si Uyahudi wala si Unasara. Qala wama kana min almushrikin, kisha ukawekwa msisitizo katika kuielezea aqida ya Nabiyullah Ibrahim. Wama kana min almushrikin, ay hadha tawkidun lillati qablaha, na huyu Ibrahim hakuwa katika washirikina. Pamoja na kuwa kusema hanifan inaonyesha kwamba hakuwa mshirikina, lakini ibara ikarudiwa kwa maneno mengine kwa maana inayokaribiana kutia msisitizo katika hii maana iliyotangulia, hanifan muwahidan wama kana min almushrikin, na hakuwa katika washirikina, maana yake alikuwa katika kundi la wale ambao wanampwekesha Allah azza wa jalla. Na aya hii vile vile ni miongoni mwa aya ambazo zinaeleza baadhi ya sifa nzuri alizokuwa nazo Nabiyullahi Ibrahim, sifa ambazo anatakiwa aigwe. Miongoni mwa sifa hizo, annahu kana hanifan, alikuwa ni hanif. Na hanif maana yake ni kila aliyeacha dini isiyo ya sawa akafuata dini ya sawa. Kwa maana ama kwa maneno machache ni yule ambaye ameshikamana na tauhid, Ndiye anaitwa Hanif. Kwa hiyo Ibrahim kana hanifan, kwa maana alikuwa ameachana na mila zote tofauti na mila sahihi, tofauti na Uislamu, akashikamana na Uislamu. Lakini vile vile wama kana minal mushrikin, hakuwa katika washirikina, kwa maana hakuwa mshirikina kwa aina yoyote ya ushirikina, uwe ni ushirikina mkubwa ama uwe ni ushirikina mdogo, kwa maana iwe ni kumwabudu pamoja na Allah asiyekuwa Allah, au ushirikina kwa maana ya riya, kufanya riya na kujionyesha katika ibada ambazo mtu anazifanya. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa ametakasika na aina zote za ushirikina, saghiriha wa kabiriha, uwe ni ushirikina mdogo ama uwe ni ushirikina mkubwa. Na kama Allah azza wa jalla kamtakasa, la shakka alikuwa amefikia katika kilele cha tauhid, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilifika wakati baada ya kuwa masahaba ameshaiva katika tauhid, lakini bado akaonyesha anauoga kwamba huu umma huenda ukaingia katika aina fulani ya ushirikina. Akawaambia umma wake alayhi salatu wassalam, akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, Akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, jambo kubwa ambalo naliogopea juu yenu ni ushirikina mdogo. Hapa anazungumza na watu ambao wana tauhid, lakini bado ana wasiwasi, bado anaona tahadhari inahitajika, bado masahaba wanahitajia kutanabahishwa katika masala mazima ya tauhid. Ndio maana katika vitu ambavyo havipitwi na wakati kwenye da'wa ni at-tauhid. Yani watu waive katika kuutambua Uislamu watakavyoiva, lakini kuwatahadharisha kutokana na ushirikina na kuilinda tauhidi yao ili ibaki kuwa ni tauhidi salama ni swala muhimu, kwa sababu kuna vitu vingi watu wanavifanya vinawaingiza katika ushirikina, ile hali hawatambui kwamba wanamshirikisha Allah azza wa jalla. Na huenda hii shiriki kubwa wingi tumeitambua, lakini kwenye shirki ndogo ndo kwenye matatizo. Na kuna ibara nyingi tunazitumia wa nahnu la nadri wa hiya ibaratun shirkia, ile hali ni ibara za kishirikina. Mithlu qawli alqa'il ma sha Allahu wa shi'ta au ma sha Allahu wa shaa fulan. Ni ibara ambazo tunazitumia sana kwenye mazungumzo yetu. Kama sio wewe nisingefikia hapa. Namshukuru Allah na kushukuru pia na wewe. Hizi ni ibara za kishirikina. Namshukuru Allah na kushukuru na wewe. Hii sentensi tayari mtu ameshaingia katika ushirikina ambao ndio ule ushirikina mdogo aliyokuwa anauchelea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam umma wake kuingia katika aina hiyo ya ushirikina. Unaweza ukastaajab, ni neno moja tu, kiunganishi kimoja ndicho ambacho kitabadilisha ibara iwe sahihi ama isiwe sahihi. Unaposema namshukuru Allah na kushukuru na wewe, umetumia kiunganishi na, lakini itakuwa sahihi pale unapotumia kiunganishi kisha, kwa maana ya thumma. Namshukuru Allah azza wa jalla kisha na kushukuru na wewe, kwa maana kuna yako mazuri uliyonitendea, unastahiki shukrani, lakini shukrani yako ni daraja ya pili baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa katika mwendelezo wa kutahadharisha umma usiingie katika ushirikina, ili uendelee kuilinda tauhid, uendelee kubaki katika tauhid. Akawaambia haya maneno, akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar. Masahaba wakamuuliza alayhi salatu wassalam, wama shirku al-asghar ya Rasul Allah, ushirikina mdogo ni upi? Akasema arriya, ni kujionyesha katika yale ambayo ulitakiwa uyafanye tu kwa ajili ya Allah, ukayafanya ili wengine pia wakuone, wakupe heko, wakupe kongole. Kwa hiyo hatua ambayo Ibrahim alayhi salatu wassalam alifikia, alitakasika na aina zote za ushirikina, al-asghar wal-akbar. Allah azza wa jalla akampa sifa ambayo anastahiki kwa kumwingiza katika kundi la muwahidin na kumtakasa na kumtoa katika kundi la almushrikin. Wama kana minal mushrikin.
Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya kumiiga Nabiiullahi Ibrahim, kwa maana nasi vile vile tujiepushe na ushirikina, uwe ni ushirikina mdogo ama uwe ni ushirikina mkubwa. Na katika yale ambayo yatatusaidia ni kujifunza dini yetu, ili kujua lipi huenda likakuvuta katika ushirikina na lipi litakuweka katika mstari wa sawa. Hii dini huwa haiendi kwa mazoea, na katika watu wanaoumbuka ni wale wanaokwenda kimazoea mazoea kwenye hii dini. Lazima usome jamani. Hii dini haina shangazi, hii dini haina mjomba, hii dini sijui haina halati au yoyote. Ili dini uitambue na uenjoy dini yako ni lazima uijue. La sivyo kuna vitu utavifanya mwenyewe unajiona uko sawa, kumbe unazidi kuharibu. Juzi nilikutana na mzee mmoja na mstiri, akaniambia, ustadhi bana, naomba ushauri. Ehe, mzee wangu, kijana wangu anasoma chuo, alhamdulillah, kwa bahati alipata ule mkopo wa serikali, amesoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili kagoma kuendelea na masomo. Nini? Asema amebaini kwamba huu mkopo una riba, kwa hiyo hawezi kusoma kwa kupitia mkopo huu ambao una riba. Amerudi nyumbani kijana na ameandika barua shule kwamba ameacha masomo. Basi tukapata wasiwasi labda masomo yamemshinda, tukapiga simu shule tukaambia kijana yuko vizuri kabisa, performance yake mashaallah 100%. Mzee alikuwa yuko nje ya Arusha. Babu sasa huyo ananiuliza mimi, eh? Babu akafunga safari, inawezekana baba yake mtoto yuko hapa hapa, simjui manake. Na mtoto mwenyewe pia au kijana mwenyewe simjui. Babu katoka huko alikotoka akaja huku siku mbili anaongea na kijana kwamba maisha haya unatakiwa usome, hakuna namna, anampa dawa mjukuu. Lakini mjukuu akagoma. Sasa kwa bahati yule mzee tukakutana naye, nafikiri tunajuana kidogo, ndio tukawa tunaongea. Sasa alichokuwa anataka kwangu nimpe maneno ya kwenda kumkinaisha kijana ili aendelee na chuo kwa huo mkopo wa riba. Maana kanipa story vizuri kuonyesha tu kwamba kijana huyu kuna vitu kafyetuka, anapoteza fursa. Nikamuuliza mzee, lakini si kweli mkopo una riba au kijana kabuni tu? Ambia kweli mkopo jinsi unavyorudishwa una riba. Kwa riba ipo. Riba ipo. Basi haifai mzee. Sasa watoto wa Kiislamu watasoma kweli? Maana sisi maskini hatujiwezi. Na namna pekee ya kujisaidia ni kupitia hii mikopo ambayo ina riba. Tofauti na hivyo Waislamu sisi tutakuwa nyuma sana, hatuwezi kusoma. Nikamwambia mzee, lakini si umetaka tu kujua hukumu ya kisheria? Hukumu ya kisheria, huu mkopo una riba, haufai. Sasa tunatakiwa tufikirie huyu kijana atasoma vipi, kwa namna gani? Alafu kwenda kusoma chuo sio wajibu, na wala kusoma chuo sio kutengeneza maisha. Sababu naona mzee wewe unachotarget ni kijana huyu baadaye aje asaidie familia, lakini hapa mtakuja kuangamia kwa huu mkopo wa riba. Basi akatoka kinishukuru, lakini ni ile tu kwamba kazingatia protocol, mwisho wa kikao lazima mpeane shukrani, lakini kwa kweli sijamfurahisha. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaenda yale tuliyoeleza kwamba ni mazoea. Mtu anatengeneza tu hukumu yeye mwenyewe katika kichwa chake kwamba katika hali hii nilionayo nikipita hapa panafaa, hapa panafaa, hapa panafaa. La, dini lazima uisome. Tofauti na hivyo, yani kuna vitu vingi utakwenda kuharibu ukijiona uko sawa, kumbe hauko sawa. Qulu amanna billah, tusonge mbele. Qulu amanna billah, semeni nyinyi ambao mnalinganiwa na Mayahudi, nyinyi ambao mnalinganiwa na Manasara, kila kundi linawavuta muungane nao. Qulu, semeni. Alkhitabu huna lirrasuli wa ummati, anayesemeshwa hapa ni mtume na wafuasi wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qulu, semeni, na hichi mnachokisema ndicho mnachotakiwa kukiamini. Kwa hiyo wakati mnatamka mnawakilisha kile ambacho kimekita katika nyoyo zenu. Qulu, semeni, kuwajibu ahlul kitab min alyahudi wan nasara, amanna billah, itangazeni imani yenu kwamba sisi tumemwamini Allah azza wa jalla. Wama unzila ilaina, Lakini vile vile tumeamini yale tuliyoteremshiwa sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qulu amanna billahi. Katika tafsiri nyingine wanasema ahlul ilmi, haya ni maelekezo kutoka kwa Allah azza wa jalla, anawaambia alyahud wan nasara kwamba msiwaite watu katika Uyahudi na katika Unasara, bali mnachotakiwa kukisema na kukiamini, semeni amanna billah wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahim. Kwa hiyo wako baadhi ya ahlul ilmi waliofasiri kwamba wanaoamrishwa kuyasema hawa ni ahlul kitab, alyahud wan nasara, kwa maana waingie katika tauhidi, waitakidi itikadi sahihi. Na katika tafsiri nyingine wanasema wanaoelekezewa hii amri ni almuslimun, kwa maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na umma wake. Walaalla hadha alladhi dhakarnahu akhiran huwa al-asah kama qala al-Imam ash-Shawkani. Na huenda hii tafsiri ya kwamba walengwa ni Waislamu pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ikawa ndio tafsiri ya karibu zaidi, hususan ukiangalia aya inayokuja baada ya aya hii. Qulu amanna billah, semeni nyinyi Waislamu, kuwaelezea Mayahudi na ulimwengu mzima imani yenu ili waijue. Amanna billah, sisi tumemwamini Allah. Waqad dhakarna ghayra marra anna al-iman billah yatadammanu arba'ata umur. Tumeeleza kwamba maana ya kumwamini Allah inakusanya vitu vinne. Cha kwanza, al-imanu biwujudihi, ni kuamini kwamba Allah yupo. Cha pili, al-imanu birububiyatihi, ni kuamini kwamba yeye ni Rabb, kwa maana ndiye aliyeumba, ndiye anaendesha dunia, ndiye mfalme wa kila ambacho kinaitwa kiumbe. Jambo la tatu, al-imanu biuluhiyatihi, ni kuamini kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake pasi na kushirikishwa na chochote. Jambo la nne, al-imanu biasmaihi wa sifatihi, ni kuamini majina yake na sifa zake kwa namna ambayo inatakiwa uamini. Kwa hiyo tunapozungumzia al-imanu billah, hii al-imanu billah inabeba hadhihi al-umur al-arba'a, haya mambo manne. Wama unzila ilaina, lakini vile vile semeni tunaamini kile tulichoteremshiwa ama kilichoteremshwa juu yetu. Nini kimeteremshwa juu yetu? Al-Qur'anul Azim imeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunamwamini Allah na tunaiamini vile vile Al-Qur'an. Na al-imanu bil-Qur'an yashmalu al-iman bis-sunnah. Kuiamini Qur'an kumebeba vile vile kuziamini sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu ili imani yako ya kuiamini Qur'ani ikamilike ni lazima vile vile uiamini sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii ni kwa maelekezo ya Qur'ani yenyewe. Qur'ani inatuelekeza tumfuate Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ambavyo Qur'ani inaelekeza kwamba sunna za Mtume ni sehemu katika wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa qala subhanahu wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa na sunna vile vile zimeteremshwa. Kwa maana gani? Sunna haijateremshwa kama ilivyoteremshwa Qur'ani, lakini maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yale ya kutuelekeza katika dini anayatoa kwa mujibu wa vile ambavyo anatakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ayatoe, na Allah yuko juu. Kwa hiyo tunamwamini Allah na tunaiamini Qur'an, ikiwemo vile vile kuiamini sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wama unzila ila Ibrahim, na tunaamini yale aliyoteremshiwa Nabiyullahi Ibrahim. Taban katika aya hii hakujaelezwa nini kimeteremshwa kwa Ibrahim, lakini Allah azza wa jalla amebainisha katika Suratul A'la kwamba kilichoteremshwa kwa Ibrahim ni suhuf, suhufi. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Haya yamo ndani ya Qur'an, yamo vile vile katika suhufi za Ibrahim na Musa. Kwa hiyo alichoteremshiwa ama aliyopewa Ibrahim ni hizi ambazo zinaitwa suhuf, pia tunaziamini. Wama unzila ila Ibrahim qala wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, ay qulu amanna bima unzila ala haula, nasemeni vile vile tunaamini vile vitabu alivyoteremshiwa hawa mitume, alichoteremshiwa Ismail, alichoteremshiwa Ishaq, alichopewa Yaqub, walichopewa vile vile al-asbab. Taban Ismail tunamjua ni mtume wa Allah, pamoja na kuwa hatujui jina la kitabu chake, lakini tunaamini alikuwa na kitabu. Na taban ma min nabiyin illa walahu kitab, hakuna nabii yoyote isipokuwa alikuwa na kitabu, sawaan kiwe ni kitabu kipya au karithi kwa mtume aliyemtangulia. Lakini siku zote dawa za mitume zinategemea vitabu, yani maandiko ya Allah azza wa jalla. Na vitabu vilivyotajwa ndani ya Qur'ani ni haba mno, havilingani katika idadi na idadi ya mitume waliotajwa ndani ya Qur'an. Lakini tunaamini mitume wote wamepewa vitabu na Allah azza wa jalla, imma tabaan au ibtidaan, ima viwe ni vitabu walivyorithi au vitabu ambavyo wameteremshiwa wao kama wao. Kwa hiyo tunaamini vile vile kitabu alichopewa Ismail hatukijui, lakini tunaamini kwamba alikuwa na kitabu. Na hapa kuamini kwenye vitabu kunaingia al-iman al-mujmal na al-iman al-mufassal, kwa maana kuna vitabu ambavyo tunavijua majina yake, labda mtume fulani alipewa kitabu fulani, tunaamini kwa mapana yake. Na yule ambaye hatujaelezwa jina la kitabu alichopewa, tunaamini tu alipewa kitabu na mchezo unaishia hapo. Allah hakutueleza majina na wala hakuna haja ya kufuatilia, hata tukijua hakuna faida. Kwa hiyo tunaamini kitabu alichopewa na kuteremshiwa Ismail, alichopewa Ishaq, alichopewa Yaqub na al-Asbat. Taban al-Asbat hapa huenda ikawa ndio jina geni, eh? Lakini Ismail hili jina tunalijua na huyu mtume tunamjua pia, kwa maana si jina geni. Ishaq, Yaqub, al-Asbat. Ma maana al-Asbat? Al-Asbat katika lugha ya Kiarabu ni jam'u ya sibtu. Al-Asbat ni wingi, umoja wake ni sibtu, na sibtu ni mjukuu, lakini mara nyingi mjukuu kwa upande wa mtoto wa kike ndo anaitwa sibtu. Mtoto wako wa kike ameolewa, amepata mtoto, mtoto wake ni mjukuu wako, lakini kapitia upande wa mtoto wako wa kike, huyu anaitwa sibtu. Kiswahili nafikiri hatutofautishi, mjukuu mjukuu tu. Na huyu aliyepitia mtoto wako wa kiume, mtoto wako kaoa, kajaaliwa mtoto na yeye ni mjukuu huyu, lakini Kiarabu anaitwa alhafid, waladul walad. Na mara nyingine wanatumia asibtu pia kwa maana ya mjukuu wa mtoto wa kiume. Ndio maana Al-Hasan na Al-Husain wanaitwa sibtai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, asibtaini, wajukuu wawili wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wao ni wajukuu kwa kuwa nasaba yao inafika kwa mtume kupitia binti wa mtume ambaye ni Fatima Az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha, Fatima Az-Zahra. Huyu Fatima Az-Zahra, hii laqab Az-Zahra ni mashhur na mashia pia wanaitumia sana, Fatima Az-Zahra, Fatima Az-Zahra. Lakini wao Zahra wanaifasiri kwa maana tofauti kabisa. Sema ameitwa Fatima Az-Zahra, sijui alitoka na nuru gani huko ambayo imefanya kitu gani, wana tafsiri za ajabu ajabu. Lakini sisi tukimuita Fatima Az-Zahra sio kwa tafsiri zile ambazo wanazitumia Mashia. Fatima Az-Zahra kwa maana Fatima aliyokuwa ananawiri, ndicho tunachokikusudia. Wao wana tafsiri nyingine tofauti kabisa. Hii ni maana ya neno al-asbat katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo al-asbat ni wingi, umoja wake ni asibtu. Lakini muradi wa al-asbat huna abna'u Yaqub 12 rajulan, ni kizazi cha Nabiyullahi Yaqub ndio ambao wanaitwa al-asbat. Na anasema Al-Khalil ibn Ahmad alayhi rahmatullahi ta'ala, al-asbatu fi bani Israil kalqabaili fi bani Ismail. Neno asbat kwa wana Israil ni kama neno kabila kwa wana wa Ismail. Kwa maana Waarabu walikuwa wanatumia kabila, huyu kabila fulani, huyu kabila fulani, huyu kabila fulani, lakini Banu Israil walikuwa wanatumia al-asbat. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanafanana, Waisrail al-asbat, Waarabu al-qabail. Kwa hiyo katika kizazi cha Nabiyullahi Yaqub kulikuwa na mitume kama vile Yusuf pamoja na mitume wengine, ndio ambao wanakusudiwa katika aya hii, wal asbat, na kizazi cha Yaqub, yani wale ambao walikuwa ni mitume katika kizazi cha Yaqub, tunaamini vile vitabu vile vile walivyoteremshiwa. Wama utiya Musa wa Isa, lakini vile vile tunaamini kitabu ambacho amepewa Musa na kitabu ambacho amepewa Isa. Na Musa tunakijua kitabu chake alichopewa ambacho ni At-Taurat, na vile vile katika kuamini Taurat tunaamini miujiza ya Nabiyullahi Musa iliyothibiti katika ile iliyoelezewa ndani ya Qur'an, kama vile al-yad wal-asa. Na Allah azza wa jalla alimpa miujiza kadha wa kadha Nabiyullahi Musa, ili mradi tu ifike wakati Banu Israil wamuelewe kwamba Nabiyullahi Musa ni mtume wa Allah na anachowalingania ni kitu cha haki. Walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayinat. Allah anasema Musa, walaqad ataina Musa, tumempa Musa alama tisa ambazo ziko wazi zinaelezea kwamba yeye ni mtume wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika kuamini kitabu cha Nabiyullahi Musa at-Taurat, tunaamini vile vile ile miujiza mingine aliyopewa na Allah azza wa jalla. Wama utiya Musa, na tunaamini kitabu alichopewa Nabiyullahi Musa wa huwa at-Taurat, wa Isa, na tunaamini kitabu vile vile alichopewa Isa ambacho ni al-Injil, kama vile tunavyoamini kwamba Nabiyullahi Isa alipewa baadhi ya miujiza na Allah azza wa jalla katika kumsapoti kwenye dawa yake aliyokuwa anaifanya, kama vile ikhraju au ihya almauta, kuwafufua wale ambao tayari wameshakufa. Na hii taban kwa Nabiyullahi Isa haikuwa mazingaombwe. Sasa walikuwa wanafufuka kweli, walikuwa wanafufuka kweli, haikuwa mazingaombwe, kama ambavyo miujiza yote ya mitume wa Allah azza wa jalla ilikuwa ni uhalisia, haikuwa kiini macho, tofauti labda na mambo ya ajabu ambayo yanafanywa na waganga, yanafanywa na matapeli. Asilimia kubwa inakuwa ni kiini macho, wameturoga macho yetu, lakini katika uhalisia ni tofauti na vile ambavyo tunaona. Katika miujiza ya mitume wa Allah azza wa jalla haikuwa ni kiini macho, ilikuwa ni uhalisia hasa. Kama iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, mwezi unipasuka, unipasuka kweli. Yule aliyeomba huo muujiza kaona hivyo, na yule aliyekuwa mbali na pale vile vile kaona hivyo hivyo. Wama utiya Musa wa Isa, na tunaamini kitabu alichopewa Musa at-Taurat, na tunaamini kitabu alichopewa Isa ambacho ni al-Injil. Taban wanasema ahlul ilmi hapa Musa kutajwa pamoja na Isa. Taban baina Musa wa Isa anbiya, baina ya Musa na Isa kuna mitume hapa katikati, sawa sawa. Lakini Musa na Isa ndio mitume wakuu katika Banu Israil, ambao tunapozungumza vitimbi vya Banu Israil sana sana utamtaja Musa au ahlul kitab umuman utamtaja Musa au utamtaja Isa. Na wao wamewekana makundi mawili, wako ambao wanamkubali Musa pamoja na madudu yao wanamkataa Isa, na wako ambao wanamkataa Musa wanamkubali Isa. Sasa wanasema ahlul ilm, Allah azza wa jalla kawataja hapa kwa pamoja kwa Kuonyesha kwamba hawa wote walikuwa ni mitume wa Allah na vitabu vyao vilikuwa ni vitabu sahihi kutumika kwa wakati wao, wala hakuna haja ya kutofautisha kwamba Musa anafaa Isa hafai, au Isa anafaa Musa hafai. Wama utiya an-nabiyuna min rabbihim, ay wa nu'minu bima unzila ala ghayrihim min al-anbiya'i jami'an, kama ambavyo tunaamini vitabu walivyoteremshiwa hawa mitume waliotajwa kwa majina, vile vile tunaamini vitabu vyote waliopewa manabii wa Allah azza wa jalla, tofauti na hawa waliotajwa kwa majina katika aya hii. Tunaamini kwamba walipewa vitabu na ile miujiza ambayo walipewa vile vile tunaamini kwamba Allah aliwapa miujiza. Huna swali, tunaweza tukatengeneza swali kwamba kaifa yajuzu al-iman bi Ibrahim wa Musa wa Isa wa ghairihim ma'a al-qawli bi anna shara'i'ahum mansukha. Nini maana ya kuamini kitabu cha Musa, Isa na mitume wengine, ili hali tunatambua kwamba sheria zao zilizokuwa ndani ya vitabu vyao zimefutwa, hizo hazitumiki katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maana ya kuamini, nu'minu bi anna kulla wahidin min tilka ash-shara'i' kana haqqan fi zamanihi, tunaamini kwamba sheria zote hizo zilizokuwa ndani ya vitabu vya mitume husika, sheria hizo zilikuwa ni haki wakati huo mitume walipokuwepo na walipokuwa na vitabu hivyo. Kwa hiyo kuamini vitabu walivyoteremshiwa mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam haina maana ya kufuata yale yaliyomo kwenye vitabu vyao, bali tunaamini kwamba Allah aliwateremshia vitabu na wakati hawa mitume wapo, vile vitabu na sheria zilizomo ndani ya vitabu vyao zilikuwa ni sheria sahihi. Lakini baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sheria zote zile zinakuwa zimefutwa. Zinazofanywa kazi ni sheria zilizomo ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Pamoja na kuamini kwamba al-Yahud wan-Nasara wamevichezea vitabu vya mitume hawa na wakaweka mabadiliko na maharibifu makubwa sana. Na hii haijatokea bahati mbaya. Huu kwao ulikuwa ni mtihani, lakini walifeli katika huu mtihani. Kwa maana gani? Taban at-Taurat wal-Injil, utunzwaji wa vitabu hivi vilikuwa kwenye mikono ya wasomi wa vitabu hivyo baada ya mitume wa Allah kuondoka. Kwa maana at-Taurat baada ya Musa kuondoka, waliokuwa na jukumu la kutunza at-Taurat ni Mayahudi, yani al-ahbar, wasomi katika Mayahudi. Al-Injil baada ya Nabiiullah Isa kuondoka, waliokuwa na jukumu la kutunza al-Injil ni kina nani? Ulama an-Nasara, wasomi wa Kinasara, wa Kikristo, lakini wote wakafeli. Mayahudi wamefeli na Manasara vile vile wamefeli. Ukija katika Qur'an, Allah Azza wa Jalla dhima ya kuihifadhi Qur'ani kaibeba mwenyewe. Dhima ya kuihifadhi Qur'an Allah kaibeba mwenyewe. Kwa maana kweli sisi tuna wajibu wa kuhifadhi Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuijua Qur'an kama kitabu cha sheria, lakini hayupo yule ambaye anaweza kutia mkono ndani ya Qur'an kama walivyofanya Mayahudi au Manasara walivyotia mikono ndani ya Taurat na ndani ya Injili. Uharibifu huu hauwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Allah Azza wa Jalla yeye mwenyewe ameahidi kwamba hii Qur'ani ataihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun wama utiya an-nabiyuna min rabbihim, na tunaamini vitabu walivyopewa mitume wengine wa Allah Azza wa Jalla tofauti na hawa ambao wametajwa. Thumma qala la nufarriqu baina ahadin minhum, ay nu'minu ala hadha alwajhi fala nufarriqu baina ahadin minhum fil iman bihim. Hivi tulivyoeleza ndivyo tunavyoamini, hatutofautishi kati ya yoyote miongoni mwa mitume wa Allah Azza wa Jalla katika kuamini kwamba huyu tunamkubali na huyu hatumkubali. La, fala nu'minu bil ba'dhi wa nakfuru bi ba'd, hatuamini baadhi na kuwakataa baadhi kama walivyofanya Mayahudi au kama walivyofanya Manasara, bali sisi tunawaamini wote. Wa hadha ka qawlihi ta'ala, na aya hii ni kama maneno mengine ya Allah Azza wa Jalla, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatufarikishi kati ya yoyote miongoni mwa mitume wa Allah azza wa jalla, tunawaamini wote. Wa nahnu lahu muslimun, wa nahnu lahu muslimun, na sisi Waislamu, malizieni na haya maneno. Wa nahnu lahu muslimun ay munqaduna li amri llahi khadi'una li hukmihi dhahiran wa batina. Aya imeanza amanna billahi, Kwa hiyo hapa mwisho wa nahnu lahu inarudi kule kule kwa Allah. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Allah azza wa jalla tutakuwa ni wanyenyekevu watiifu, au sisi kwa Allah azza wa jalla ni wanyenyekevu, ni watiifu na wasikivu vile vile. Kwa hiyo hii ndiyo imani ambayo alitakiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na Waislamu waitangaze kwa ahlul kitab, ili wajue hasa kwamba imani sahihi ni ipi, nini tunatakiwa tuamini kuhusiana na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in amanu, sasa ikiwa hawa makafiri ahlul kitab alyahud wan nasara, fa in amanu, ikiwa wataamini baada ya kuwa mshawaelezea imani yenu ni moja, mbili, tatu, tunaamini hivi, tunaamini hivi. Fa in amanu, wakiwa wataamini, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa kile ambacho nyinyi mmekiamini. Nyinyi mnaamini nini? Mnamwamini Allah na waamini vile vile mitume wa Allah, kwamba Allah alikuwa na mitume, na mnaamini vitabu vya Allah alivyoviteremsha kwa mitume wote pasi na kubagua hao mitume. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa hawa Mayahudi na Manasara wataamini kama mlivyoamini nyinyi, kuamini vitabu vyote, kumwamini Allah, kutobagua katika imani ya kuamini mitume wa Allah pamoja na kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, faqad ihtadau, hapo itakuwa hasa ndio wameongoka. Kwa hiyo kuongoka si kule kufuata mila zao kama alivyodai, kunu hudan au nasara tahtadu. Hapana, ili waongoke ni lazima wafuate hii imani ambayo mmewatangazia. Huku ndio kuongoka halisi na ndiyo kuongoka kule ambako mtu anatakiwa akukimbilie. Faqad ihtadaw ay faqad asabu alhaqa wa urshidu ilayhi, ikiwa watafanya hivyo watakuwa wameisibu haki na wameipatia njia ya haki. Fala sabila lilhidaya illa bihadha aliman, kwa sababu hakuna namna ya kuongoka isipokuwa kwa imani ya namna hii. La kama zaamu biqaulihim, na wala huwezi kuongoka kama vile walivyokuja na madai ya kauli yao, kunu hudan au nasara tahtadu. Aya hii ya nyuma pamoja na hii ambayo tunaifasiri, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, aya hizi zinatuelekeza kwamba katika njia ya kufanya da'wa ni kutangaza ile imani ulionayo, ni njia katika njia za kufanya da'wa, kwa sababu da'wa inafanywa na njia nyingi. Tabia pia ni njia katika njia za kufanya da'wa, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kunu du'atan ila Allah wa antum samitun, linganieni katika njia ya Allah tena mkiwa kimya, mkiwa mmenyamaza, hamsemi. Masahaba wakamuuliza kaifa dhalik, ama wale waliokuwa naye wakamuuliza inakuwaje tulinganie ile hali tuko kimya? Qala radhiyallahu ta'ala anhu, bi akhlaqikum, mtalingania mkiwa kimya kwa tabia zenu. Kwa maana mnapokuwa na tabia nzuri watu wataathirika na hizo tabia, wataupenda Uislamu. Lakini ile njia ambayo inatumika sana ni njia ya kuzungumza, kuufikisha ujumbe kwa maneno, na inapendeza kile ambacho unakisema kifanane na kile ambacho unakifanya, lakini kimoja kikikosekana si sababu ya kingine kusimama. Haya maneno tuelewe vizuri, eh? Inapendeza na ndivyo inavyotakiwa. Adda'iya ila Allah, kile anachokisema kama ni kuamrisha naye anatenda, kama ni kukataza naye anaacha. Lakini akifeli katika hilo, anasema kitu yeye hafanyi, anakataza alafu yeye anafanya, haina maana kwa huu kinyume nyume alionao, basi hata kule kusema pia aache, la, atakuwa amekosea Kwa kwenda kinyume, lakini akinyamaza ili linakuwa ni kosa la pili dhahiri. Kwa hiyo kusema ni njia vile vile katika njia za da'wa, na ni njia kubwa, na ndiyo njia aliyoitumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika sehemu kubwa ya da'wa yake. Kwa hiyo na wewe Muislamu kwa nafasi yako, pamoja na kuwa unaamiliana na watu vizuri ili iwe ni sehemu katika kuueneza Uislamu, lakini ukipata fursa ya kusema pia sema, ili uondoe kabisa lile pazia ambalo wanaweza wakajificha nyuma hilo pazia, hatukujua, hakutuambia. Sema kama ambavyo Allah Azza wa Jalla anamuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, naye aseme da'wa aitangaze kwa kinywa kipana. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Qala subhana wa in tawallaw, na ikiwa watakengeuka, mshawabainishia, wakifuata nurun ala nur. Wa in tawallaw a'radu anil haqqi ila al-batil ba'da qiyam al-hujjati alayhim, wakaipa mgongo haki wakamili kwenye batili baada ya kuwa tayari umewasimamishia hoja, umewabainishia hadha halalun wa hadha haram. Wa in tawallaw, ikiwa wataendelea kufanya jeuri, waendelee kuing'ang'ania batili, waachane na haki, fa innama hum fi shiqaq ay fi firaq, watakuwa katika mfarakano, kwa maana watakuwa wamefarikiana na haki. Haki itakuwa upande huu na wao wenyewe watakuwa upande huu, na huo upande waliopo pia vile vile watafarikiana, lakini mfaraka mkubwa ni kule kufarikiana na haki. Wao wanaamini kwamba Uyahudi wao wako sawa na Manaswara unaswara wao wako sawa, lakini waeleze wasipoifuata hii imani unayoitangaza, fa innama hum fi shiqaq, watakuwa mbali na haki. Simple like that. Fa innama hum fi shiqaq. Qala Qatada ay fi firaq, kwa sababu asli ya neno ashiq ni aljanib, upande. Kwa hiyo fa innama hum fi shiqaq, wao watakuwa upande fulani na haki itakuwa upande mwingine, kwa maana hawatoisibu haki. Kwa hiyo wao endelee kujiliwaza, watangaze kwamba pepo ni yao, lakini haya maneno na huu ujumbe uwafikie kwamba mkiikataa hii imani ya kumwamini Allah Azza wa Jalla, huko mliko siko kwenye haki. Na haya tunatakiwa tuwatangazie wote wasiokuwa Waislamu, hata wale ambao wanajiona wako katika haki, lakini madamu yuko nje ya Uislamu, huyo yuko mbali na haki, akubali akatae. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema hivi, wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, hamna udugu nao, hamna ukaribu nao katika dini. Wanachofanya ni kitu kingine, mnachofanya ninyi ni kitu kingine. Hata kama mtajiliwaza, lakini sote tunatembea njia moja, tunaabudu Mungu mmoja. Fa innama hum fi shiqaq. Qala subhana fasayakfikahumullah, Allah atakutosheleza juu yao, bimaana fasayansuruka alaihim, Allah atakunusuru. Haya, kuna vita gani hapa? Hapa vita ipo kwa sababu tayari kuna kuvutana katika imani, na watu ambao imani zao hazifanani, mapenzi na maelewano kati yao ni muhali abadan katan. Watu ambao imani zao hazifanani hawawezi kupendana hata siku moja, hata wakizungumza maneno laini, lakini nyoyo zao huwa zinakataana. Yani wewe kuwa karibu na yule ambaye si Muislamu utakavyokuwa naye, lakini kuna vitu tu, huyu kafiri, huyu motoni tu, awe rafiki yako atakavyokuwa, awe kipenzi wako, awe mwandani wako, lakini unaamini kwamba motoni tu. Kwa nini? Kwa sababu sio Muislamu. Na kuna baadhi ya vitu utashindwa kufanya naye, utashindwa kuelewana naye kwa kuwa tu mmeachana katika imani. Inawezekana mnapokutana mnacheka, mnakunywa chai pamoja, si mnatembea pamoja, mnafanya hivi, lakini nyoyo zenu haziwezi zikawa pamoja, kwa sababu tayari dini yenu imeachana. Ikiwa ni hivyo, wasiopendana siku zote hawatakiani mema, na kila mmoja hujaribu Kumfanyia mwenzake ambacho kitamwekea giza katika mustakbali wake. Kwa maana huyu ambaye yuko kwenye haki anamuona aliyeko kwenye batili anamwekea giza, kwa hiyo anatafuta namna ya kumtoa katika hii batili, ima amtoe mwenyewe arudi kwenye haki au amuondoe kabisa, msafara uendelee. Na huyu ambaye yuko kwenye batil anamuona yuko kwenye aliye kwenye haki anamuharibia, kwa hiyo anatafuta namna ima amuondoe kwenye njia au ajiunge na yeye. Ndivyo ilivyo hivi. Hivi sisi hatutamani wale ambao ni marafiki zetu alafu sio Waislamu waingie katika dini, waungane nasi? Tunatamani, na wao pia wanatamani. Inawezekana hili usiliseme kwa rafiki yako na yeye asiliseme kwako, lakini ndivyo uhalisia ulivyo. Na ikitokea siku ukampata mtu akamlingania huko, mmekutana naye, bana, alhamdulillah bana, nimeona dini ndio dini ya sawa, nimeingia katika dini yenu. Utampongeza umpongeze? Utampongeza kwa sababu amefanya jambo ambalo ni jambo lenye kufurahisha. Ameiona haki, ameingia katika haki. Kwa hiyo watu ambao mila zao zinaachana, mapenzi baina yao ni mdomoni, lakini kiuhalisia kila mmoja anamfikiria mwenzake atamvunaje ama atamwekaje kando ili gurudumu lake lisonge mbele. Ukiwa uhalisia ndio huu, itafika tu wakati itatokea purukushani, yeye anakutafuta na wewe unamtafuta. Kwa hiyo Allah akampoza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawa majamaa wamekuwa wakaidi, inawezekana akakupangia njama sababu wameikataa da'wa yako, lakini wewe wala usihofu, Allah azza wa jalla atakunusuru na shari zao, Allah atakutosheleza na shari zao. Na taban alyahud wa nasara, bil akhas alyahud, wamefanya majaribio kadha wa kadha ya kutaka kumpoteza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Majaribio wameyafanya wao kama wao, majaribio mengine wameyafanya wakishirikiana na Makuraish na Waarabu, lakini sehemu kubwa Allah alikuwa anawafedhehesha na wanaangukia patupu. Kwa nini? Fasayakfikahumullah, tayari Allah azza wa jalla amemwahidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba atamtosheleza. Taban aya hii inafanana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ya'simuka minan nas, na Allah azza wa jalla atakulinda kutokana na shari za watu. Inasemekana kwamba Bwana Mtume kipindi fulani alikuwa analindwa baada ya kuona hali ya amani kidogo imeyumba, lakini subhana akamwambia hakuna haja ya kufanya hivyo, fasayakfikahumullah, Allah atakutosheleza. Na katika ile aya nyingine, wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakulinda na shari za watu. Qala alulama waqad atamma Allahu linabiyihi alayhi salatu wassalam hadha alwa'd, na Allah ahadi hii ameitimiza kwa mtumewe kama ilivyo kawaida yake. Allah la yukhlifu almi'ad, Allah anapotoa ahadi, ahadi yake sio ya kubahatisha, ni lazima ikamilishwe, ni lazima itekelezeke. Kwa hiyo Allah ahadi hii kwa Bwana Mtume kaitekeleza kama zilivyo ahadi nyingine. Fasallatahu ala ba'dihim bilqatli walijla'i min ad-diyari wasabyi ba'dihim wa darbi aljizyati ala akharina minhum. Wako Mayahudi ambao wameuliwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni sehemu katika nusra hiyo, fasayakfikahumullah. Wako ambao kawatimua kwenye mji wa Madina, wako wengine kawateka wanawake wa Kiyahudi na wengine wakawa wanalipa kodi. Hii ni sehemu katika nusra ya Allah azza wa jalla aliyomnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna kipindi fulani alikuwa analitimua kabila fulani la Kiyahudi baada ya kuwa limefanya vitimbi vingi sana, na kiongozi wa lile kabila alislimu, na Bwana Mtume akampa jukumu yule kiongozi la kuwahukumu hawa ambao wamefanya uchimvi wa adabu, kwamba hili kabila lako wewe umeshatoka huko, umefanya 1 2 3 4 5, tuwafanyeje hawa? Mtihani. Kwa hiyo Mayahudi walivyoona hukumu kapewa mtu wao wa zamani, wakasema hapa ni mteremko, lakini hukumu ilikuwa ngumu kushinda maelezo. Hukumu ilikuwaje? Kila ambaye amebaleghe haondoki salama hapa, tunatenganisha kichwa na kiwiliwili. Na walikuwa na haki ya kufanyiwa hivyo kwa sababu walioyafanya ni makubwa mno.
Yani Mayahudi walivunja ahadi nyingi walizowekeana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wakawa wanasaidiana na watu wengine katika maadui wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kweli ikapita hiyo hukumu. Wale ambao ni watu wazima wanaonekana ndevu nini na nini, wale wanafyekelewa tu mbali. Wale ambao mabwana wadogo sasa walikuwa wanachunguliwa, akionekana kamea anasimamishiwa hukumu, kama bado huyu anaonekana ni bwana mdogo, wacha aende, hajawa mukallafun shar'a. Kwa hiyo hata katika utekelezwaji wa hukumu sio kila kundi lilikuwa linaingia katika ile hukumu, bali ilikuwa ni kundi maalum. Watoto wadogo walikuwa wanaachiwa. Fasayakfikahumullah. Qala Ibn Ashur, anasema Ibn Ashur, fasayakfikahumullah, maneno haya Allah azza wa jalla tathbitan linnabii alayhi salatu wassalam, yamekuja ili kumpa thabati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa kule kutambua kwamba hili kundi lina watu wengi, kama hawatoniamini mimi huenda wakapanga njama dhidi yangu, huenda wakanighilibu. Kwa hiyo Allah akampa pozo ya nafsi kwamba usijali, Allah atakutosheleza dhidi yao, Allah atakunusuru. Qala wa huwa as-sami'ul alim, Allah atakunusuru ewe Mtume Muhammad. Limadha? Kwa sababu Allah ni samii, anazisikia sauti zote. Kwa hiyo hawa wanapopanga njama zao wewe husikii, lakini Allah anasikia, atawafedhehesha, atabatilisha njama zao. Al-alimu dhima baina aidihim wama khalfahum, Allah anajua yale yaliyopo mbele yao na nyuma yao na yale ambayo wanayapanga. Wa bilghaibi washahada, na Allah anajua yaliyo wazi na yaliyofichika. Ikiwa ni hivyo, kafaka Allahu sharrahum, amini kabisa kwamba Allah atakulinda na shari zao. Kwa hiyo hapa mnasaba kumaliza hii aya na majina mawili ya Allah azza wa jalla ni sehemu pia katika msisitizo Allah kuonyesha ukamilifu wa udhibiti wake, yeye ni samiun na yeye ni alim. Kwa hiyo njama ambazo zitapangwa Allah atazisikia, na walikuwa wanapanga njama nyingi na Bwana Mtume hajajua nini kimepangwa, Allah anamnusuru. Al-Alim, Allah pia anajua, wachilia mbali kwamba anasikia, lakini vile vile anajua, kwa sababu inawezekana ukawa unasikia alafu hujui. Alaysa kadhalika? Pakiwa na watu wanaongea lugha ambayo si lugha yako, utaisikia lakini hutojua nini kinaendelea. Kwa Allah si hivyo, watu waongee kwa namna yoyote wanayoweza kuongea, kwa lugha yoyote, kwa ishara, sijui kwa kitu gani, kwa signal, Allah anaelewa. Hapa duniani tu ndo tutababaishana, eh? Wa huwa as-sami'ul alim. Sibghat Allah, tumalizie hii aya kwa haraka haraka. Sibghat Allah, hili ni pambo la Allah. Kwa hiyo sibghat Allah, ilzamu sibghat Allah, lazimieni na pambo la Allah. Pambo la Allah ni lipi? Ni kuamini imani hii ambayo imeelezewa, amanna billahi wama unzila ilaina ila akhiri al-aya. Sibghat Allah, ay ilzamu sibghat Allah, lazimianeni na hili pambo la Allah. Wal muradu bisibgha huna ad-din, na maana ya neno sibgha hapa nini? Ni dini. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ya moja kwa moja, ilzamu din Allah, lazimianeni na dini ya Allah, ndiyo sibgha. Kiarabu asabghu ni kule kupaka, na hii dini imeitwa sibgha kwa sababu anayeshikamana na dini anakuwa na hali tofauti na yule ambaye hana dini. Ni kama vile anakuwa na rangi ya pekee, rangi ambayo hanayo yule ambaye hana dini. Taban habadiliki rangi kiuhalisia, lakini mfumo wake wa maisha utabadilika. Kwa hiyo huu mfumo ukapewa jina kwamba hii ni rangi maalum itokayo kwa Allah azza wa jalla, hebu lazimianeni na rangi hiyo. Na taban aliye na dini lazima awe na tofauti na yule ambaye hana dini. Sibghat Allah, ilzamu sibghat Allah, ilzamu din Allah, lazimianeni na dini ya Allah azza wa jalla, na isimamieni dini ya Allah haki ya kuisimamia kwa kuyatekeleza yote ya siri na ya dhahiri, na kuyaamini yote kwa namna sahihi ambayo mnatakiwa kuyaamini.
Waman ahsanu min Allahi sibgha, ay la ahsan sabgha au sibgha min sibghatihi, hakuna ambaye ana pambo zuri kushinda pambo la Allah. Hakuna ambaye atakuja na dini nzuri kushinda hii dini tuliyoletewa na nani? Na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo lazima nini na hii dini ina ukamilifu katika kila sekta yake. Wa nahnu lahu abidun, lakini vile vile semeni kwamba sisi tunamwabudu Allah azza wa jalla na hatumwabudu yoyote asiyekuwa Allah azza wa jalla. Fil ayati fawaid, katika hizi aya kuna faida kadhaa. Tudondoe dondoe tu baadhi ya faida, sababu aya tulizozisoma kama tutazitendea haki basi faida zake zinafanana na huu muda wa darsa. Miongoni mwa faida katika aya zote hizi kwa ujumla tukidondoa dondoa, anna shirka mumtani'un fi haqqi al-anbiya, manabii wa Allah ni muhali mno kuingia katika ushirikina. Manabii wa Allah ni muhali mno kuingia katika ushirikina, na mfano mzuri ni wa Nabiiullah Ibrahim pamoja na hawa mitume wengine ambao Allah azza wa jalla kawataja, akiwemo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wao ni muhali kuingia katika ushirikina kama ilivyo muhali kuwaruhusu wengine wafanye ushirikina. Na katika vitu ambavyo mtume alikuwa havicheleweshei muda katika kuvitolea tahadhari ni vile vitu ambavyo vinakwenda kugonga ukuta wa tauhid. Ndio maana kipindi fulani palikaa baadhi ya wajakazi wakawa wanamsifia sifia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mmoja akachomokwa na neno akasema, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, na sisi Makuraishi, kumsifia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema na sisi Makuraishi tunaye mtume ambaye anajua nini kitatokea kesho. Bwana Mtume akakasirika na akatengua hii kauli pale pale, akasema semeni yote mnayoyasema, lakini si haya, mimi sitambui la kesho isipokuwa nitakapojulishwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ashirku mumtani'un fi haqqi al-anbiya, ushirikina kwa manabii ni vitu viwili tofauti. Lakini vile vile katika fawaid, anna millata Ibrahim afdalul milal, mila ya Nabiiullah Ibrahim ndio mila bora kama ambavyo ndio mila ya sawa. Na tunapoizungumzia mila ya Ibrahim tunauzungumzia Uislamu kwa ujumla wake. Wa min alfawaid aidan, na katika faida vile vile ithbatu wa iman biuluwillahi subhanahu wa ta'ala. Aya zinathibitisha kama ambavyo zinatutaka tuamini kwamba Allah azza wa jalla yuko juu. Wama unzila ilaina. Kwa hiyo aya zinathibitisha kwamba Allah azza wa jalla yuko juu kama zilivyo aya nyingine nyingi ndani ya Qur'ani zikieleza kabisa kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Na taban faida hii imetupitia katika aya nyingi, hakuna haja ya kuendelea kuidadavua kwani imeshakuwa bayana kiasi cha kutosha. Wa min alfawaid aidan, na katika faida ambazo tunazipata kwenye aya hizi, annahu yajibu al-imanu bi jami'i al-anbiya'i war-rusul, ni lazima, ni wajib kuamini mitume wote na kuamini manabii wote. Tunawajua kwa majina, tunawaamini kwa majina yao, na tusiowajua tunaamini kwamba walikuwepo. Wa min alfawaid aidan alwa'idu ash-shadidu liman tawalla an shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Aya zinatoa kemeo kubwa na onyo kali kwa kila ambaye ataikataa sheria ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu sheria ya Mtume Muhammad kwa sasa ndiyo Uislamu wenyewe. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Wa min alfawaid aidan, na katika faida vile vile kwenye aya hizi, wujubu ikhlas alibadati lillah. Aya zinatuelekeza uwajibu wa kuzifanya ibada kwa sababu ya Allah peke yake. Kila ambacho kinaitwa ni ibada, iwe ni kauli ama ni kitendo, basi unapofanya ibada hiyo ifanye kwa ajili ya Allah azza wa jalla pekee, wala usiingize malengo ya mwingine katika ibada ambayo unaifanya.
Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Wakasema Mayahudi kama ambavyo wamesema Manasara kuwaambia wengine, kuweni Mayahudi au kuweni Manasara mtaongoka na itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Qul, sema ewe Mtume Muhammad katika kuwajibu kwenye haya madai yao, bal millata Ibrahima hanifa, hatuwafuati Mayahudi wala hatuwafuati Manasara, bali tunafuata mila ya Ibrahim aliyetakata na kushikamana na tauhid. Hili pia linatakiwa kuwa ni jibu lako, eh? Kwa gharama zozote, unaporubuniwa kwa namna yoyote, unapohadaiwa kwa namna yoyote, jibu lako bal millata Ibrahima hanifa, ndilo jibu ambalo waliishi nalo masahaba kina Bilal ibn Rabah, Khabbab ibn al-Arat pamoja na masahaba wengine ambao walipitia nyakati ngumu, vipindi vigumu. Na sababu ni kulinda tu jibu hili, eh? Bal millata Ibrahima hanifa, bali tunaifuata mila na dini ya Ibrahim alikuwa ameshikamana na tauhidi, wa makana minal mushrikin, na wala hakuwa katika washirikina kwa namna yoyote, si kwa kufanya shirki ndogo wala kwa kufanya shirki kubwa. Qulu amanna billah. Sasa nyinyi ambao mnalinganiwa na Mayahudi na Manasara katika kuwajibu, semeni hivi: amanna billahi, sisi tumemwamini Allah na tunaendelea kumwamini Allah. Yani wakati hii dawa yenu inakuja, sisi tayari tuna imani madhubuti, na hata baada ya kuja tutaendelea na hiyo imani madhubuti. Wama unzila ilaina, na tunaamini yale ambayo yameteremshwa juu yetu kwa maana ya Qur'an. Wama unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub, na tunaamini yale yaliyoteremshiwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub, sala na salamu ziwafikie wote. Wal asbati, na tunaamini yale yaliyoteremshwa kwa wale waliokuwa mitume katika kizazi cha Yaqub. Wama utiya Musa wa Isa, kama ambavyo tunaamini yale aliyopewa Musa na yale aliyopewa Isa. Wama utiya an-nabiyuna min rabbihim, na vile vile tunaamini yale waliopewa mitume wengine wa Allah azza wa jalla. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi kati ya yoyote baina yao kwa kuwaamini hawa na kuwakataa hawa, la bal tunawaamini wote. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Allah ni watiifu, ni wanyenyekevu. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sasa hii ndio imani ambayo mnatakiwa muitangaze kwa Mayahudi na Manasara na wengine, wakiwa wataamini kwa mfano wa imani yenu, wakamwamini Allah, mitume wa Allah, hawakubagua kati ya mitume wa Allah, faqad ihtadaw, hapo sasa ndio itakuwa wameongoka kweli. Wa intawallau, lakini kama watakengeuka na kukataa wakang'ang'ania msimamo wao batili, fa innama hum fi shiqaq, watakuwa wako mbali na haki, watakuwa wamefarikiana na haki. Sasa wakiendelea kubaki katika batili, huenda wakakupangia njama. Fasayakfikahumullah, usiwe na wasiwasi, Allah atakutosheleza na njama zao, Allah atakulinda, Allah atakunusuru. Wa huwa samiul alim. Na ili utambue kwamba Allah ana uwezo wa hilo, tunajua huna mashaka, lakini tambua kwamba Allah ni mwenye kusikia, atazisikia zao kauli na njama zao wanapozipanga Allah anazisikia. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu min ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yulinun. Hata unapojifunika blanketi ukawa unaongea na simu ili mradi jirani yako asikusikie, Allah anakusikia. Yametoka anakusikia, hayajatoka yako ndani ya kifua bado anayajua. Kwa hiyo hakuna namna ya kumkimbia. Kwa hiyo kwa kumalizia aya hii kwa majina haya mawili ni kuonyesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla, lakini kuendelea kumpa utulivu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba atapata utetezi wa Allah azza wa jalla, na Allah atazitengua jitihada za maadui wake na njama ambazo wanazipanga za kutaka kumdhuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.